Sasa hii iko hivi, aka kadogo kalikuwa kanaishi na baba yake, baba mama hivyo, ila baada ya muda mama alifariki. Kifo cha mama hakikueleweka amekufa vipi, so dogo alikuwa akimtuhumu sana huyu mwanamke mwingine alokuja humu ndani, maana yeye ndo alopelekea kifo cha mama yake. Siku moja dogo akamfuata mzee na akamwambia hivi, mzee, kweli mamangu amekufa, unakaa na hiki kimwanamke hapa, mnastarehe, mnakunywa kana kwamba kwa kumbe nyewe mmeona raha, au sio? Umeona freshi, ungane na hiki kimada chako, umuue bi mkubwa wangu, muenjoy maisha. Ngoja niwaambie, katika haya yote mlioyafanya hamtokuja kuwa na amani hata siku moja. Nimemaliza. Mwanamke alimfokea kweli dogo dogo, akamwambia unanifokea nini? Kwenye nyumba ya baba yangu unanyenyulia mdomo unanifokea baada ya kumuua mama yangu. Mama akamwambia sio mama yako tu, na mpango uliokuwepo ni kukuua na wewe kabisa, ili niwe nimeondokana na kelele, sitaki kabisa kusikia kelele zako. Na baba akasema basi kama hivyo mimi si wewe sio mtoto wangu, sasa wewe sio mtoto wangu. Dogo akaona au sio mzee, ushamnywa mama, sasa hivi unataka kunikataa na mimi ili nionekane kama nimpiga kelele. Katoto kanafukuzwa tu katoke nje huko na kakafungia mlango, kamekaa huko nje. Baba anamwambia mpenzi wake, usijali baby, endelea kuenjoy, endelea kufurahi, haka akawezi kutunyima kabisa amani. Dogo alivyoona imefikia hatua hiyo, ikabidi aondoke aende akajipambanue mwenyewe sasa, aone anawaacha na maisha yao au kuna namna anataka alete mashambulizi. Sasa mzee asijue huyu mwanamke amekuja kwenye maisha yake, amemshawishi kamuua mwanamke wake waliotafuta naye, lakini kumbe mwanamke naye amekuja kuchuma. Mwanamke alikuwa na bahasha yake, ikabidi arudi aje mtaani amtafute bahasha yake na mwambie aje pale kwa mlango wa kujifanya ni ndugu yake. Atampambania kwa kuwa mwanaume anampenda sana, so atampa nafasi, atakaa pale, watafanya mambo yao, na lengo ni kuhakikisha wanamdondosha mzee kimya kimya. Wao wanabaki na zile mali wanazitawala, maana waliokuwa wanasumbua tayari wameshaletewa kamzozo mpaka wameondoka, kwa hiyo ni wao tu. Na kweli mwanamke akuchukua time, akamchukua mwamba akamleta mpaka nyumbani kwa huyu mwanaume wake. Alivyofika akamtambulisha mwamba kama ni ndugu yake na akamwombea nafasi mwamba akae hapa kipindi akiwa anajipambanua hapa mjini, maana ametokea Chaka, so bado hajajua ni nini atashika hapa town. Akiwa hajajua cha kushika hapa town, basi shemeji amstiri akaekae hapa, na mwamba akaona sio kesi, kwa kuwa ni ndugu yako na una furaha zote kutaka ndugu yako awepo hapa, mimi sina neno, kikubwa tu kila mtu angalie utaratibu wake. Sasa mzee akitoka kwenda kwenye mitikasi, wana ndo wamepata uhuru, wanafanya vitu vya ajabu, mara kwenye makochi nikalie huku, mara ning'ate huku, kelele ni za kutosha. Mzee anarudi kutoka jobu mida hii, anasikia kelele ndani, yaani watu wanatekenyana milioni ya kutosha. Anajiuliza kwani kuna nini kinachoendelea? Anasogea, anaendelea kusikiliza. Alivyoingia ndani, nusu wafume wana wakamzugazuga, na kwa kuwa mwanamke alikuwa ni kama amemlevya sana mwamba, ikabidi ampumbaze pumbaze na mwanaume akuelewa chochote, hilo likawa limepita, wakabaki bado wanavutana vutana. Yaani mimi sijui kwa nini sasa wasisubiri mwamba akiwa hayupo, mbona wanafanya hivyo mpaka mwamba akiwepo? Ama ndo madaraka ya kulevya? Mzee bado hakujua kama hawa waliowaweka ndani ni mtu na mpenzi wake, na mpango wao ni kutaka kumtoa uhai wake, wao wabaki wanajitawala hapa kama ndani kwao. Yeye akaendelea kuendeza upendo wa kutosha. Kumbe usiku wa manane akilala na mkewe, kwa kuwa hamfikishi, mwanamke anashuka chini kumtafuta mwamba kama vipi, wakitupe tu. Mwamba akitaka kuwakuta anajifanya eti wako kwenye maombi mazito. Mzee haelewi chochote, naye anapiga magoti, tumuombe Mungu asaidie ulinzi wa hii nyumba. Kumbe ni triki, ni michezo tu, mzee anachezewa. Mzee alichezewa kwa muda mrefu sana na hakuwahi kushtuka, ila muda huo dogo hakukata tamaa. Alienda mbali zaidi na kuwatafuta watu ambao aliamini huenda wangekuwa na msaada, kwa sababu anaamini zile mali ni haki ya mama yake, so kuna fungu la mama yake lipo pale, hawezi kukubali akaliacha mwanamke mwingine akaja kuzitawala tu na kuziendesha namna ambavyo anataka. Dogo akaja kwa bidada na bidada akamwambia kuna sehemu anaweza akampeleka na akasaidika. Wakati dogo akiwa anasubiri kupelekwa sehemu atakakosaidiwa upande wa pili, mwamba alokaribishwa mule ndani, kumbe na yeye hampendi yule mwanamke, ila amempenda tu kwa sababu ya mipango. Anajua muda mrefu, muda si mrefu atakuwa na pesa kupitia mpango aliokuwa nayo yule awala wake. Yeye naye ana kimada chake anachokipenda. Kimada kinalalamika kweli na kutafuta mtaani sikuone. Kwa hiyo umeniacha huku mtaani, wewe umeenda kukaa wapi? Ikabidi amchane tu mwanamke, nipo kwenye mchongo na upambania.
Na mchongo unaweza ukaja kuwa na pesa nyingi sana. So kama vipi wewe sogea pale na mimi nitakutengenezea mazingira uonekane kama ndugu yangu, tukae pale, lakini ukae kama ndugu, usije ukaleta mapepe. Maana unaona kama nimekutupa, mimi sijakutupa na mipango kibao. Ikabidi sasa na yeye amfuate mpenzi wake aende akamwambie ana changamoto. Kwao wako wawili tu, yeye na dada yake. Na dada yake amefukuzwa alipokuwa anaishi, yuko nje analandalanda, na wiki ya pili analala tu lodi lodi. Amsaidie, amwombee kwa mwanaume wake ikiwezekana aje akae hapa kipindi ambacho mwamba anajipambanua, mambo yao yakikaa sawa atajua namna gani atamsaidia huyo wifi yake. Mwanamke kwa kuwa na yeye hakujua, yani kama alivyomfanyia mumewe, na yeye ndo inakuja hivyo hivyo, ukiua kwa upanga basi na wewe jiandae tu kufa kwa upanga. Na mwanamke hakujua kweli upanga unaomkata ndo huu, akaenda mbio mbio kwa sababu ya mapenzi, kifua kimejaa, mpenzi wake yupo kwenye shida, kamfuata mumewe, kaenda kumpiga saundi mumewe, kamdanganya danganya, na mwisho wa siku akamshawishi kuwa kuna ndugu inatakiwa aje hapa akae, maana hana pa kukaa kwa kipindi kifupi. Mwanaume akasema sio kesi, kwa kuwa anahitaji msaada, tutawasaidia wote, ni ndugu zetu. Mwanaume kablesi, demu akaja akamwambia mwamba mumewe hana noma, ameblesi. Ikabidi mwamba chapu aende amchukue demu amlete, lakini akampanga demu aache mapepe kwa sababu humu ndani wanamokaa wanakaa kimazingala mazingala, kwa hiyo akija asome mchezo alafu akaushe. Dogo amepelekwa kuna chama moja hivi la uchawi uchawi, mambo ya uganga uganga. Dogo naye anataka awe chuma ulete, sijui anataka awe Freemason, sijui ni nani, mimi sielewi bwana, hivi vitu vya waganga vinachanganya kweli kusema anataka awe nani. Ila zaidi dogo yeye malengo yake anataka awe na nguvu, ila pia awe na pesa nyingi sana, ili aende akapambane na baba yake kutaka kuidai haki ya mama yake. Hataki kabisa kuona mama yake amedhulumiwa uhai, alafu yeye bado yupo anashindwa kusaidia kitu chochote. Dogo akakubali, akaambiwa kafara ya kwanza amtoe baba yake. Dogo akasema kumtoa mzee sio kweli, ngoja kwanza nataka akae ashuhudie kama vipi nimtoe yule mamangu wa kufikia, kwa sababu ye mwenyewe alimuua mamangu. So dogo wakakubaliana kule kafara ni mama wa kufikia. Mama wa kufikia yuko na mwanaume haelewi chochote kinachoendelea zaidi tu, na mwamba naye kaingiza demu wake kwa mlango wa dada yake. Wakampokea na binti akapewa chumba asijue kuna sehemu huko anaandaliwa kuwa kafara ili binti awe na power ila pia awe na pesa. Akaja demu ndani, maisha yakaendelea humu ndani. Mwanamke hakujua kabisa kuwa yeye amemdanganya mumewe, amemleta nduguye, kumbe huyo nduguye naye kamdanganya yeye, kamleta mpenzi wake akimdanganya ni nduguye. Kwa hiyo kinachoendelea ni uongo tu unaoendelea. Sasa hili baba lina asili ya umalaya umalaya. Lilivyomuona huyu mwanamke aliyotambulishwa kama ndugu wa yule mwanaume kaja humu ndani, akavutiwa na nyashi na nyashi, akaanza kumchombeza binti kama vipi aichape, na akamwambia atamsaidia vitu vingi, atamtatulia matatizo yake mengi ambayo kwa sasa hivi ana changamoto mpaka hana pa kuishi, so ampe mzigo, hata nyumba atamjengea. Binti alivyoambiwa vile akapaniki, alipandisha sukari huyo mpaka akamfuata basha yake kwenda kumwambia hivi, unaweza ukaamini eti huyu mwanaume ananifuata mimi, ananitongoza, ananiambia sijui ananitaka, sijui atanijengea nyumba, sijui atanipa pesa, sijui nini. Sasa kwa kuwa mwanaume naye akili zake ni mtafutaji, anaheshimu madanga ya mke wake, akamwambia sikia, hiyo triki sio mbaya, mbona ni triki nzuri sana, tuna uwezo wa kupata pesa kupitia hilo. Mwanamke akasema wewe, mimi nilijua wewe ni mwanaume, nikija kukwambia hiki utakichukulia, wewe unaniambia vipi? Akamwambia ya nini hasira? Ya nini kelele? Wakati unaona hatuna kitu chochote, mchongo ni mdogo tu hapa, mkubalie, alafu tupige pesa. Tukishapata pesa tunaenda kuishi maisha yetu. Wakati anamdenda denda, mara mwanamke wake kaja, vipi, mbona mnashikana hivi? Anambia hamna ndugu yangu, unajua alivyokuwa, hebu toka hapa. Mwanamke akafokewa akaondoka, mwanaume akabaki anafokewa, anajichekesha, anajifanya unajua mdogo wangu ndo wa mwisho. Kwa kuna muda akija anadekadeka, baby usichukulie hivyo. Mwanamke akaliwazwa, akapumbazwa na mapenzi, hakutaka kulitilia manani, lakini haka kamekasirika, kamechukia kweli kweli, kakaona mimi ndo mnaonifanyia hivyo, si ndio? Walivyoingia ndani wanaanza kupapasana papasana, akarudi mzee, binti akamwambia nimekukubalia, niko tayari, nataka kila unachokitaka wewe, yani mimi ndo nataka zaidi. Vipi, unataka nikakupe sasa hivi? Mzee akauliza wako wapi? Amewaacha sitting room na anajua sasa hivi wanatomasana tomasana, anataka mwanaume aende akafumanie. Kaingia na mwanaume ndani moja kwa moja, mwanaume akaja kuifumania. Mke wake yuko juu na kinachoendelea ndo juu juu juu. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Watoto fumbeni macho, watu wanafanya starehe.
Mzee macho alimtoka kweli, akaona nini kinafanyika? Kwa kumbe ndani ya nyumba yangu mnafanya vitu vya ajabu, si ndio? Walipigana, kelele zilikuwa ni nyingi. Mwamba akaja kumtolea maneno kweli mpenzi wake. Kwa nini umefanya vile? Umefanya vile makusudi ili unichome, si ndio? Umenufaika nini? Huku mwanamke anagombana na mumewe, kule binti anagombana na mpenzi wake, tayari kimeshaumana. Yaani kila mtu sasa ameshafumaniwa. Nini kitakuwa? Mzee alikuwa kama amechanganyikiwa. Mzee alikuwa kama chizi. Huku alivyokuwa anagombana, mwanamke ametoka kwenye fumanizi ndani la mumewe, anakuja nje fumanizi la pili la mpenzi wake. Leo ndo anagundua kumbe mchezo aloucheza kwa mumewe ndo mchezo aliochezewa yeye na huyo hawala yake. Anamwambia hebu ngoja. Kwa kumbe huyu sio dada yako, ni mpenzi wako, si ndio? Ulikuwa unanisaliti naye, si ndio? Kumbe huo ndo ulikuwa mpango. Kwa mimi nilikuwa na mpango na mtu mwenye mpango na mtu mwingine, si ndio? Unempenda kampenda mwingine, mwingine naye na mwingine, mwingine, inaendelea mbali. Mnajikuta mko wengi kwenye yako kamnyororo. Ndo kinachoendelea hapa ndani. Mwanamke alimaindi kinoma. Unajua mchepuko akifumania ni ana wivu na anapiga kelele kuliko hata mwenye mumewe au mwenye mkewe. Oya, kelele zilikuwa ni za kutosha. Mzozo ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu kesi ilikuwa ni kubwa. Mchepuko ulivyohamia huku nje ulikiwasha kinoma noma. Wakati akiwa anakiwasha, mwanaume naye akatoka nje akagundua vitu vingi vinavyoendelea. Kumbe ni wapenzi na wapenzi ndio waliokuwa wakivutana hapa ndani. Kuna kesi ya kimapenzi inayoendelea. Wakati mzozo ukiwa unaendelea, ghafla mwanamke si akaanza kupata uchizi. Sasa unajua uchizi umetoka wapi? Kale katoto kule kalimtoa huyu kafara kwenye chama lile ili kawe katajiri na kawe na nguvu. So ndo ile kafara sasa hivi inaanza kufanya kazi. Ile kafara ndo inaanza kufanya kazi sasa hivi. Kwa hiyo mwanamke amekuwa kama amepagawa hivi. Uchizi, uchizi wa kutosha, uchizi, uchizi wa kufa mtu. Mwamba akawa ametimuliwa, wameondoka hapa pamoja na mpenzi wake, wameona mazingira yashakuwa magumu. Tumekosa kila kitu. Tulikuwa tunaenda kupata kila kitu, lakini hatimaye tumekosa kila kitu. Bora hata tungepata nafasi tukapata kila kitu, lakini kulikoni hivi ambavyo tumejichanganya, tumekosa kila kitu. Baridi tuachane, ondoka na maisha yako, poa na mimi niache niende na maisha yangu. Utaniambia nini? Mwanaume mwenyewe huna maana, ulikuwa umeenda kuolewa, umenivuta na mimi. Yaani najua ni mwanaume unaweza kujipambania, lakini hata muongee nini vitu vimefeli. Sasa mwanamke alichokifanya, mwanaume si alikuwa anamtaka na ameona mwanamke wake kawa chizi kakimbia, ikabidi arudi kwa mwanaume aje amwambie, sikia, mimi niko tayari na nimekukubalia, unajua nakupenda. Mwanaume alimtolea mbavuni, lakini mwanamke alimshawishi sana, na mwisho wa siku mzee, kwa kuwa tayari mke wake wa kwanza ameshakuwa chizi, so ikabidi tu aingie kwenye mfumo, na akawa amemkubalia bidada. Bidada akarudi humu ndani sasa kama mama mjengo, na akamwambia kodi nyingi. Wale walikuwa na mipango mingi sana na walikuwa na malengo kama vipi wakufilisi kabisa, utoke kwenye mfumo, wachukue mali zako waondoke nazo. Sasa mwamba baada ya kukaa muda kidogo akagundua yeye ndo ametoka kwenye ile nyumba, alafu yule alokuwa demu wake ambao alimuingiza mle ndani, yule demu amerudi mle ndani anaishi kama mama mjengo. Hilo likawa limemuuma mchizi, akaja kuleta noma. Alileta noma kinoma noma kiasi kwamba mpaka ikaleta ugomvi. Mwanamke bado akajifanya na mapenzi na mwamba, lakini mwanamke tu aliona kuna fursa ya pesa, kwa kuwa mwanaume ana pesa, alafu alikuwa anamtreat mwanamke wake vizuri, na mwanamke akaleta mapepe kawa chizi. Kwa nini yeye asiitumie hiyo nafasi? Watoto wa mjini wanapohisi kuna fursa ya pesa sehemu, huwa hawataki kabisa kucheza mbali na hela. Hela ilipo karibu ndo wao wanacheza hapo hapo. Mchezo wa pesa ndo mchezo ambao wanaupenda. Sasa baada ya mzee kuishi na huyu mwanamke kwa muda kidogo, ghafla alikuja kujikuta ameingia kwenye changamoto moja ambayo hata yeye mwenyewe hakujua ile changamoto ilianzia wapi. Akaja kujikuta benki pesa zake zote zimetaifishwa, akaja kujikuta hata hii nyumba anayoishi tayari imeshauzwa, imenunuliwa na nani hajui. Na baada ya muda kidogo anashangaa mtoto wake anakuja. Mtoto wake anakuja anamwambia yeye ndo mmiliki wa hii nyumba. Hili mzee lilimchanganya sana, na ni kwenye kipindi ambacho mzee ameshatimuliwa kwenye hii nyumba, inatakiwa aondoke. Siku anaomba kukutana na bosi ambaye amemiliki hii nyumba kwa sasa hivi, ambaye ameinunua, anashangaa ni mwanaye. Mzee hakuamini, akasema wewe mtoto ni mchawi, wewe ni mshirikina, hii gari umetoa wapi? Mtoto akamwambia hii ni moja ya magari yangu, maana ninayo mengi. Mzee, ulisi mimi sitofanikiwa kabisa, si ndio? Ulisi mimi ndo maisha yangu yataisha vibaya baada ya kunifukuza mkamuua mama yangu, ukabaki unakula kula laana huyu mwanamke mpumbavu.
Unashauriwa na kimada unamuua mkeo, si ndio? Unaona kilichomkuta mzee. Akamwambia hebu ngoja, unavyozungumza wewe isije ikawa wewe unahusika na huyu mwanamke kuwa chizi. Akasema unauliza nini? Mbona iko wazi hiyo kafara yangu. Yaani mimi nisingemwacha amuue mama yangu alafu mimi nimwache ili iweje? Lazima tu ningekula kichwa, na ndivyo nilivyomfanya huyo, mimi nimekula kichwa. Mzee alimaindi kinoma, mzee alipiga kelele kinoma, maana hakutegemea mtoto huyu huyu mtoto ndo ananirudisha mimi kwenye maisha magumu, huyu mtoto ndo ananifanyia vitu vya ajabu kiasi hiki. Mtoto anamwambia niangalie mimi hapa mwamba kabisa ambaye nimeshakudhoofisha mpaka hapo ulipo. Na mzee akaamuliwa aondoke. Mzee ataenda wapi? Akamchukua chizi wake, so akawa yuko lodi lodi na chizi wake anahangaika. Tikiti bovu liko shambani kwako. Ni mkewe, so atamwacha, atamfanyaje? Ushafanya vitu vingi mpaka ushashirikiana kumuua mke wake wa kwanza, so atafanyaje? Mzee akawa anahangaika pamoja na huyu mtu wake, so ikabidi mzee aanze kupanga njama za kutaka kuangalia namna gani anaweza hata akamdhoofisha yule mwanae, hata akamdhuru yule mwanae kabisa. Ikabidi aanze kuwatumia watu tofauti tofauti kuja kutaka hata kumteka huyu mtoto, maana alikuwa anashauriana na watu tofauti tofauti, lakini bado mzee hivyo vyote vilishindikana. Kila njia ambayo mzee alitaka kuitumia, kwa sababu alienda kuishi maisha magumu sana mtaani, njia zote zilikuwa zinafeli. Anaweza akataka kuja hata azungumze na mwanae, hata amuombe msamaha, lakini bado ngoma ilikuwa inakuwa ngumu, na mtoto anasema mimi nakulipizia ulichokifanya kwa mama yangu. Wewe ulikaa kwenye hii nyumba, uliwahi kukumbuka kama una mtoto anaishi maisha gani huko nje baada ya kunitimua humu ndani? Sasa kwa nini unataka mimi nifikirie kuwa unaishi maisha magumu wakati wewe hukuwahi kufikiria? Sasa sikia, nenda ukatafuta upambano urudi umetoboa kama mimi nilivyoenda kutafuta nikapambana nikarudi nimetoboa. Mzee alitumia njia zote mpaka za kutafuta watekaji, lakini pia watekaji walivyokuja walichemka. Mtu unakuja kumteka mtu afu unaondoka umedebeda kweli, umekuwaje? Watu hawaelewi, mpaka watekaji wenyewe wakawa wanaogopa, ona we yule mtoto ni mchawi, si hatuwezi kabisa kwenda kufanya vitu ambavyo unavitaka. Mzee kwa kuwa aliona kila kitu kimeshindikana, mzee akaja kugundua njama zote atakazozifanya hazitosaidia kitu chochote, kwa sababu alichokifanya alikosea sana. Kwanza alidhulumu haki ya mkewe na akawa amemuua, alafu pia alimtelekeza mtoto wake akaenda kuishi maisha magumu. Akileta masiala, hii ni kama laana inazidi kumsumbua, inazidi kumtesa mwanaye. Mtoto naye kwenye lile chama aliloingia sasa hivi anaambiwa mtoe kafara baba yake. Dogo anakuwa mbishi kweli kumtoa baba yake kafara, na anasema kama vipi yuko tayari hili chama aachane nalo, lakini sio kumuua baba yake. Lengo lake ilikuwa tu ni kumnyoosha baba yake, kumfanya baba yake ajue umuhimu wa familia, asichukuliane poa, ila ni ndugu, hawezi kumuua baba yake kwa sababu ya hela. Kwa sababu gani amuue baba yake? Kalikataa na chama lenyewe kuda dadeke, kama mtataka nimuue babangu mimi sitaki. Mamangu ashakufa, baba ndo mwenyewe niliyebakia naye. Nimemwacha huko nje ajifunze tu, lakini sina maana kuwa simpendi. Nampenda na bado namhitaji kwenye maisha yangu. Kwa nini nimuue? Dogo akaleta mgomo kumuua baba yake, mambo yakaanza kuwa mengi. Mizimu ikaanza kumletea shida, mara anatakiwa yeye ndo awe kafara, mara afe. Dogo anaanza kupagawa, kuna muda anakuwa kama chizi, hii mizimu inaanza kumtokea. Baba akaja kujua ukweli, mwanaye alijiunga kwenye chama ambalo hilo chama ndo lililompa utajiri, na mzee akajua changamoto ambayo mtoto wake sasa hivi anaipitia, na kuna mganga akamsanua baba kuwa mwanao yuko kwenye changamoto kwa sababu amekataa kukutoa we kafara. Baba ikabidi aje kwa ajili ya kumsaidia mwanaye. Kaja na vitunguli hapa ndo anahangaika navyo kwa ajili ya kutaka kumsaidia mwanaye aokoke asije akauawa kutoka kwenye yale makundi ambayo alikuwa amejiungamanisha. Na kweli mzee amebahatika kumsaidia mtoto wake, na mwisho wa siku ikabidi waende hospitali ambapo mama ilisadikika amefariki. Kumbe bi mkubwa alipata ajali mbaya, ila ile ajali haikupelekea kifo chake, japo ilitengenezwa kama amefariki ili wasije wakaenda kummalizia. Na ikabidi amchukue mkewe warudi nyumbani waishi wale familia yao kwa pamoja. Hii inaitwa Movie TAMUTZ.